Yo, wagwan, wagwan, wagwan. Hey, welcome to Nganya Kulture. Come with the Bible DJ Dizzy. So, the other day we did the special Nganya, the pink Nganya in town is called Moxie. Watu wakatuambia aki Nganya Kulture msikie hivyo. Hamwezi maliza hiyo interview kama mjongelesha the one and only Kinara. So leo nimeingia set ndani ya tao nikipiga mapilika pilika zangu za Nganya Kulture, nikapatana na the big boss in town Kingara. So wacha tupige gumzo na yeye atuambie Moxie kaje. Yo my G, inaweza shuka chini kabisa? Bas, uko fresh?
Niko poa kabisa bro.
Kwa wale wakutambui town, angalia kwa kamera waambie wewe ni nani.
Kinara 001, alafu Kinara ni series. Ah, sio movie, na ishangi hiyo. Na kwa hii masaa Moxie ndio inabanja ya makwela siku zote. Ya mabebi.
Ya mabe, ya mambeibe.
Ya mabebi. Unaona rangi ni gani bro? Na hii ndio inabanja.
So, swali ya kwanza wacha niende direct. Watu wanasema Kenya One.
Obvious. 899V ya mabebi ya makwela siku zote Moxie.
Alafu watu wanasema huko oh, nyinyi mmetoka Rico. Waambie gari ni mpya.
Gari ni gari mpya, hii ni KDS, si gari ya zero mileage.
Zero mileage.
Yeah.
Haya, kama kwa graffiti nani alipiga graffiti? Graffiti naona ni kali wanze.
Huyu anaitwa Godi Babel.
The big boss himself. Haya. Ndani ya Ronga apart from Moxie ni nganya gani zingine unatambua zako? Nipatie top 5. Number 1 Moxie.
Number 1 Moxie, number 2 umeona yenye imetoka hapa Detroit. Number 3 Baba Yaga, number 4 Ferrari. Hizo zingine zote ni punda, hakuna kazi.
Unasema nganya zote za Rongai top 5.
Nne, hakuna hizo zingine.
Oh, anyway, the other day kulikuwa na watu wa NTSA walikuwa wamesema wanataka kuua culture, wase watu magraffiti kwa gari, like what's your take on that?
Kitu kama hiyo mi niliona si poa, but ile kitu yenye nafanya NTSA inaanza kutuangalia sana ni wale watu wana misbehave kwa road. So kitu ya kwanza uvae uni, kitu ya pili ukuwe na vitu za wera, kitu ya tatu udrive gari venye watu wana drive. Hata kama mataa zimewekwa, si ati unaenda ukichoma wasee. Tucheze chini.
So, nimekuwa huko nje nikipiga gumzo na watu wa Nganya culture. Watu walikuwa wameniambia kuna mat fulani mpya. Mimi sijaiona, inaitwa Mood. Una feel inakutishia?
Mimi kitu kwanza hiyo jina yenye umetaja mood ni mbaya, tukatai. Lakini mimi najuanga gari mbaya ni ile niko nayo. Kwa hii masaa hii ndio inabanja kwa hii masaa. Na ndio mbaya. Na hii haiwezi tolewa. 899V Moxie siku zote.
Moxie Kenya One.
2025.
So let me say kama kuna investor huko nje anataka ku invest kwa the Nganya culture, because I've seen the Nganya culture imekuwa ikiboom not just locally pia international, because nimeona magari, kuna juzi nimeona interview fulani ya USA nini iki explain on how the Nganya culture imekuwa. So maybe in the next 5 years, where do you think like Nganya culture ndani ya Kenya itakuwa?
Itakuwa noma. Kama wazungu wanatoka huko nje wa majuu wanakuja kuangalia nganya. So ni kitu poa, si ati ni culture mbaya. Alafu bado tuna support mayouth wetu hawa wakichora, hawa watu wa music, hawa watu wa lights. So ile kitu yenye nilikuwa najaribu kusema ni ma driver si tukue careful, tusiue culture. The more tunafanya ujinga, the more NTSA inatumulika. So tukikuwa discipline, hakuna siku NTSA itaingilia manyanga.
Okay. Haya, ya mwisho, let me say maybe kuna investor huko nje anataka ku venture into like now the Nganya culture. Let's talk numbers. Unaona, from scratch ndio gari itoke scratch, ipigwe, umesema ipigwe graffiti, ipigwe lighting, ipigwe kila kitu, iwekwe ma TV, iweke sound. Ndio, unadhani inafaa kuwa na kitu kama how much hivi?
Hiyo itakuwa kitu kama 14M.
14 million.
Yeah, kila kitu. Chassis, body, music, screen, light.
Okay. So, let me say kama kwa hii Nganya, let's now talk about numbers. Sound ni kama how much hivi? Because umeniambia kama 40 million. So kwa hiyo 40 million sound inafaa ikuwe kama how much hivi?
Unajua kuna ile kuongea tu ati sound 2 million na hakuna. Unaona hii gari imefungwa sound noma na sound ya hii gari iko 1.8. Yeah.
1.8 sound.
Sound 1.8 hiyo umeweka music, umeweka screen. Yeah.
I guess the main topic leo tumekuwa tukiongea na wewe leo ni mostly discipline. Do you feel like technology ikikuja like itasaidia ku like the quick discipline, kama let me say waongeze cameras, wafanye nini? Do you feel kitu kama hiyo inaweza saidia?
Hiyo ni poa, kamera ni poa kwa security, but sasa unajua kamera haiwezi fanya wewe mwenyewe ukuwe na discipline.
So ile kitu yenye iko ni sacco zetu zikuwe na power, alafu na wale watu wenye wanaandikwa kwa hizi manganya wakuwe wameangaliwa. Kitu ya kwanza, mambo ya sherehe kwa gari tuchore. Sisi makadere, madonda wacha wapige sherehe yao huko nyuma na wakuwe na vitu za wera. Mambo ya kuangang kwa gari, gari ikienda no noma. Hiyo ndio kitu inaweza tuokolea kwa industry ya madhiri ya nganya.
Anyway, ya mwisho nataka uangalie ndani ya kamera. Unajua baadhi kuna watu wenye wako ndani ya Nairobi, wako ndani ya CBD, hawajai panda Moxie. Nataka uwaambie mbona wapande Moxie, mbona watumie njia, wakitumia njia ya Rongai, Nganya ni moja, Nganya ni Moxie.
Nganya ni Moxie siku zote, 899V ya makwela ya mabebi. So wale watu wenye hawajaipanda wanaiona kwa mitandao, wanaiona Twitter, wanaiona Facebook, wanaiona TikTok, wanaiona IG. Nganya inapandiwa hapa Naivas. Ha? Mpaka Ronga. So mwenye hajaipanda akuje tu hapa, tuende Ronga. Fare ya Ronga ni wanichwani.
Nyinyi bei ni ya wananchi ama wenyewe mmeipandisha juu kidogo? Unajua kuna hizi manganya kubwa kubwa ambazo nasikia ukiingia bei na
Gari kama hii Moxie, hii nayo lazima ufike bei. Bei ni wanichwani, hakuna haja nikufiche. Kuanzia asubuhi saa 3 ndio tunabeba so. Sasa hii ni wanichwani.
haiwanchwani.
So wewe ukijipanga kama unakuja kusample, kuja na so 3 yako, uende na urudi.
Alafu kukaa hapa mbele kwa cockpit ngapi? Ni expect kuliko huko.
Ni same, ni same. So inategemea na connection yako na mbio yako ya kushika hiyo nini handle ya kufungua mlango. Kama utafungua wa kwanza wewe ndio utakanda.
Anyway, thank you, thank you. Unajua tumekuwa na watu wengi wametuambia tukutafute, tukutafute, na alafu walikuwa wanakuuliza wewe umepotelea wapi? Mbona after hii Moxie kuna ingine unaingia ama hapa ndio utakaa?
Hapa siku zote. Niko hapa kwa Moxie na nimetulia, lakini mambo ni mingi. Siku zinaenda zikibadilika juu leo haiwezi kuwa leo, kesho. Kesho haiwezi kuwa kesho kutwa, unaona? Kila kitu inaenda ikibadilika tu.
Sasa shukrani. Alafu nikisema nganya unasema culture nganya.
Culture.
Nganya.
Culture siku zote.
Thank you, thank you, thank you so much. The most anticipated interview, the big boss himself, Kinara 001. Alafu tumekuambia Nganya ni Moxie. Of course, interview umesikia ametuambia on his take according to the discipline ya crew na kila kitu. And of course ametuambia also his take na venye penye nganya culture iko na penye yeye anaweza taka i progress in the next like let me say just the next 5 years. And of course sisi kama watu wa Nganya culture, watu wa Tribe 47, tutakuwa area to show you how like the trends za Nganya culture zinaenda huko nje. Of course, in the meantime, tonight Balbo DJ Dweezy, I wanna go out, but in the meantime, acha nipigie Nganya culture ya the Moxie, the big boss himself.